الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وبعد. Leo ni siku katika siku ambazo tunasoma aqida. Katika darsa iliyopita ilikuwa bado tunazungumzia al-khulafa'ur rashidun, makhalifa wa Mtume sallallahu alayhi wasallama aliyowaita ni waongofu. Vipi inatakiwa iwe aqida ya Muislamu kuhusiana na khulafa wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, bali as-sahabatu umuman, aqida ya Muislamu kunako masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa ujumla wao. Na matni yetu mwisho kabisa tuliishia na fakra inayosema wa haula'il khulafa'ur rashidun al-mahdiyun alladhina qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fihim alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin min ba'di 'allu 'alayha bin nawajidh. Tuliishia matini hiyo, lakini pia na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema al-khilafatu min ba'di 30 sana. Tuliishia hapo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ukhalifa au uongozi ambao utakuwa ala minhaji nubuwa utadumu kwa miaka 30, na ikawa tumeeleza utawala wa kila mmoja katika wale makhulafa urashidin, na tukaona kwamba ilitimu ile miaka 30 aliyoibashiri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tunaanza katika fakra nyingine inasema wanashhadu lil'asharati almubashirin bil janna kama shahida lahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala Abu Bakr fil janna wa Umar fil janna wa Uthman fil janna wa Ali fil janna wa Talha fil janna wa Zubair fil janna wa Sa'd fil janna wa Sa'id fil janna wa Abd الرحمن بن Auf fil janna wa Abu Ubaidah ibn al-Jarrah fil janna. Hadithi akhrajahu al-Imam Ahmad والترمذي من حديث عبد الرحمن بن عوف، وهو حديث إسناده قوي على شرط مسلم. Katika aqida ya Waislamu kuhusiana na masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, pamoja na hayo tuliyotanguliza, ni pamoja na kuwashuhudia wale ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam mwenyewe amewashuhudia pepo. Ndipo akasema muallifu wa kitabu tunachokisoma Lum'atul I'tiqad, al-muallif Ibn Qudama al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala, katika fakara hii anasema wa nashhadu lil'asharati al-mubashshirina bil janna, na tunawashuhudia wale masahaba 10 waliobashiriwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam pepo, nasi tunawashuhudia kwamba ni watu wa peponi. Kama shahida lahumun nabiyyu sallallahu alayhi wasallam, kama alivyowashuhudia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, akasema.
Hawa 10 wametajwa kwa pamoja katika hadithi, Mtume aliwataja kwa majina yao kwa kuwaainisha. Akasema Abu Bakrin fil janna, Abu Bakari ni mtu wa peponi. Wa Umarun fil janna, Umari naye ni wa peponi. Wa Uthman fil janna, kadhalika Uthman ni wa peponi. Wa Ali fil jannati, na Ali vile vile ni wa peponi. Wa Talhatun fil janna, na Talha ibn Ubaidillah naye ni mtu wa peponi. Wa Zubairu fil janna, na Zubair ibn al-Awwam ni mtu wa peponi. Wa Sa'd fil janna, Sa'd ibn Abi Waqqas naye ni mtu wa peponi. Wa Sa'id fil janna, wa Abdurrahman ibn Auf fil janna, wa Abu Ubaida ibn al-Jarrah fil janna. Hawa masahaba 10 Mtume sallallahu alayhi wasallama amewabashiria pepo kwa kuwaainisha. Katika jumla ya haki za masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa waumini ni pamoja na kuwashuhudia au kuyathibitisha yale aliyothibitisha Mtume sallallahu alayhi wasallama kuhusu masahaba hao. Kama tulivyotangulia kusema, kwa nini tunasema maneno haya na kubainisha haki za Waislamu au masahaba? Kwa sababu yako mapote yanayojinasibisha na Uislamu yamewavunjia haki masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwakufurisha na kuwaritadisha, bali kufika hatua ya kuwalaani wale ambao Qur'an imewashuhudia pepo, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akawashuhudia pepo. Miongoni mwao ni hawa tuliotaja kwa majina yao, na katika hawa wako wanaokufurishwa na makundi hayo. Haulai al-ashara, watu hawa 10 masahaba wameshuhudiwa pepo na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam kama tunavyojua, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Mtume sallallahu alayhi wasallam hazungumzi kwa matamanio yake, isipokuwa ni wahi anaopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha dalilun ala fadlihim, kule kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amewashuhudia pepo ni ishara juu ya ubora wao. Hii ni tazkia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya ubora wa masahaba hawa. Wa kulluhum, hawa 10 waliotajwa, min Quraish, ni katika Makuraish. Wa kulluhum min almuhajirin, na wote ni katika watu waliopata hijra ya kutoka Makka kwenda Madina. Na mmekwisha fahamu ile miza, sifa maalum waliokuwa nayo muhajirin, tulizungumza katika darsa zilizotangulia. Lakini vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallama shahida li ghairihim bil janna, wako wengine ambao Mtume sallallahu alayhi wasallama amewashuhudia pepo mbali na hawa 10. Miongoni mwao ni sahaba anayeitwa Ukasha ibn Mihsan. Sahaba huyu Mtume sallallahu alayhi wasallama amemshuhudia annahu min ahli aljanna, kwamba huyu naye ni katika watu wa peponi. Ni wakati gani huo? Pale aliposema Ukasha kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, ud'u Allah li an yaj'alani minhum, ya Rasul Allah, niombe kwa Allah na mimi anijalie katika hao. Watu gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo ni ndefu, ni hadithi ya Abdullah ibn Abbas, alisema siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia masahaba, anasema uridat alayya al-umam, nimeonyeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala nyumati zitakavyokuja siku ya kiyama. Allah aliamua kumuonyesha Mtume sallallahu alayhi wasallam mambo yatayojiri siku ya kiyama na nyumati zitakavyokuja na mitume wao, kiyama itakavyokuwa. Uridat alayya al-umam, nimearidhishiwa nyumati, nimeonyeshwa nyumati. Faraaitu an-nabiyya yamurru ma'ahu al-umma, nikamuona mtume katika mitume wa Allah anapita, nyuma yake kukiwa na umma mkubwa.
wafuasi wake. Wanabiyu yamurru ma'ahu an-nafar, na mtume mwingine anapita ana kundi lakini sio kubwa kihivyo. Wanabiyu yamurru ma'ahu al-ashara, mtume mwingine anapita wafuasi wake ni wangapi? 10. Wanabii yamurru ma'ahu al-khamsa, na nabii mwingine anapita wafuasi wake watano. Wanabiyu yamurru wahdahu, na mwingine anapita akiwa peke yake, hana hata mmoja. Na hapa kuna kitu tunajifunza kwa upande wetu maduati, laysat al-ibra bikathrati al-atba'. Ibra sio kwamba una watu wengi kiasi gani wanakufuata, la. Al-ibra ni kusimama katika haki, hata kama utakuwa na mfuasi mmoja katika haki. Na ndio maana ulama wanasema aljamaatu ma wafaqa alhaq wa in kunta wahdaka fa anta aljamaa. Jamaa ile inayokusudiwa ni ile inayopita katika njia ya haki, hata ukiwa peke yako katika haki na umma mzima umepotea, wewe ni kundi. Angalia mtume amepewa muujiza, ana taayidu min Allah, lakini laisa ma'ahu ahad, hana yoyote aliyemfuata. Sisi tunaweza tukawa na juhudi kama ya mitume? Kalla wa alfu kalla. Lakini da'wa, simama katika haki, zungumza yale yaliyo sawa sawa, wala taghtar bikathrati alatba, wala usighurike na wingi wa wafuasi ukaona kwamba upo katika haki kwa sababu ya wingi. Bali wingi ni madhmum katika Qur'an. Ukifuatilia maeneo mengi, wingi umetajwa kwa sifa iliyokuwa mbaya. Walakinna akthara an-nasi la ya'lamun wa in tuti' akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah. Ziko aya nyingi katika Qur'ani zinautaja wingi katika sifa isiyokuwa nzuri, lakini uchache, wa qalilun min ibadi ash-shakur, ni wachache kabisa kwa waja wangu ambao ni wenye kushukuru. Na nususi ziko nyingi katika Qur'an na katika Sunna. Kwa hiyo mtume akaendelea kutaja, kisha akasema fanadhartu fa idha sawadun adhim, kisha nikatazama upande mwingine, fa idha sawadun adhim, nikaona kundi kubwa sana la watu. Qultu ya Jibril haulai ummati, nikamuuliza Jibril, huu ndio ummati wangu, hawa ambao ni wengi ndio ummati wangu? Qala la, kaambia hao sio. Walakin unzur ila al-ufuq, lakini tazama upande wa juu. Akatazama Mtume sallallahu alaihi wasallama, fanadhartu fa idha sawadun kathir, nikatazama nikaona kundi lingine ni kubwa kushinda lile la mwanzo niloliona. Qala haulai ummatuka, akaambia hao sasa ndio ummati wako. Wa ma'ahum 70,000 qaddamahum la hisaba alaihim wala adhab. Katika jumla ya hili kundi unaloliona katika ummati wako, wako pamoja nao na watu 70,000. Hawa wataingia peponi bila hesabu wala adhabu. Hapa tunakuja kwenye munasaba wa Ukasha kumwambia Mtume, ya Rasulallah, niombee na mimi niwe katika hao, kwamba huu umma mkubwa na kundi hili kubwa unaloliona ndio ummati wako, pamoja nao kuna kundi la watu 70,000 yadkhuluna aljannata bila hisabin wala adhab, wataingia peponi pasina hesabu wala adhabu. Mtume sallallahu alayhi wasallama akamuuliza Jibril, walima ya Jibril, kwa nini watu hawa? Kabla sijataja watu hawa, Mtume sallallahu alayhi wasallam alitaja sifa zao kuu tatu. Aliuliza Jibril, anauliza Mtume sallallahu kumuuliza Jibril, ni akina nani hao ya Jibril ambao wanapata fursa na chance adhim ya kuingia peponi bila hesabu wala adhabu? Sikiliza majibu. Humul ladhina la yaktaun, moja. Pili, wala yastarqun. Tatu, wa ala rabbihim yatawakkalun. Hawa watu wamepata ofa hii kwa sababu ya sifa kuu tatu. Kwanza, humul ladhina la yaktaun. Al-iktiwa au al-kai maana yake ni kujitibu kwa kutumia moto. Tulieleza siku za nyuma katika darasa zilizotangulia, matibabu haya yalikuwepo na ni maarufu sana na mashuhuri kwa baadhi ya makabila.
Mtume sallallahu alaihi wasallama ametukataza sisi kujitibu kwa moto. La kwanza hilo. Sasa hawa watu waliopata ofa hii hawakuwa na utaratibu huu. Mbili, wala yastarqun ay la yatlubuna arruqya idha maridu, la yatlubuna arruqya. La yastarqun, hawatafuti kuaguliwa pale wanapoumwa, hawatafuti zinguo kwa watu. Masala haya tuliyaeleza na tukasema yatakikana kwa Muislamu na hasa mtu mwenye kuifuata sunna. Kuna mambo wallahi ni lazima uyajue wewe kama Muislamu. Ni ya msingi kujua. Kwa mfano, kujua ni namna gani utajiagua pale unapougua. Tukisema kujiagua sio ile ya kienyeji au ukafikiria labda pengine kujiagua ni lugha tu, lakini maana yake kujitibu, lakini katika njia ya kisunna. Miongoni mwa mambo ambayo nikupeni kama faida, nilikuwa nasikiliza muhadhara mmoja katika wanawazuoni wakubwa, akawa akizungumzia masala ya ruqya. Ruqya asili yake ni kwamba watu wanatakiwa yani wajifanyie wenyewe. Allah anapokupa mtihani wa maradhi, jisomee mwenyewe badala ya kwenda kumtafuta mtu akusomee ruqya. Soma Qur'ani mwenyewe kwa nia ya shifa, na Allah subhanahu wa ta'ala atakupa shifa. Lakini katika mambo ambayo kayazungumza anasema mina tajruba, kutokana na tajruba yake, uzoefu wake, hakuna kama Ayatul Kursi. Katika masala ya ruqya hakuna kama Ayatul Kursi, na ni aya ambayo Waislamu wengi wanaijua, au sio? Lakini tatizo linakuja tu kwenye yakini. Nitapona? Ngoja nijaribu. Sheikh alisema Ayatul Kursi bana ni nzuri, hebu ngoja nijaribu nione. Kwa imani hii huwezi ukaiona natija, lakini ukiamini Qur'an ni shifa, ukaisoma Qur'ani, ukazisoma ayati hizi, hasa Ayatul Kursi, alimradi kwamba ikariri, isome kwa yakini, uirudie uirudie. Alajibu min alqissa ni kwamba ametaja huyu bwana alikuwa na mtihani, alipatwa mtihani, mke wake akaasibiwa na mashayatin, taban kwa hasadi, yani amefanyiwa na watu, alafu wakaenda kwa Sheikh awafanyie ruqya. Akamwambia hapana, mimi siwezi kuwafanyia, nenda kamfanyie ruqya mkeo, msomee Ayatul Kursi mara nyingi bila idadi. Yule bwana kila akisoma zile Ayatul Kursi anarudia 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 anarudia, anasema sahibul qissa, hatta balaghtu 150. Kwa hiyo hapo unaweza ukatakhayal namna gani wewe unasoma tatu unaona haina natija unaacha, si ndio? Mpaka nilipofika mara ya 150 yule sheitani akapiga kelele, anambia unaniua unaniua, tuzungumze, anambia hakuna mazungumzo, mpaka akaondoka. Akamwambia hauna haja ya kuangalia labda sura gani, sura fulani, sura fulani, Qur'ani yote ni shifa. Lakini mimbabi tajruba, Ayatul Kursi ni anfa suwar au anfa ayati min kalamillah katika masala mazima ya ruqya. Humul ladhina la yastarqun, ni wale ambao la yatlubuna ruqya. Ruqya jifanyie mwenyewe, uwe na utaratibu wa kujisomea, wasomee wanao, isomee familia yako, ukiwa na yaqeen na manufaa utayapata biidhnillah. Kisha akasema wala yatatayyarun. At-tatayyur ni kuitakidi mikosi, na Mtume sallam anasema at-tiyaratu shirkun, at-tiyaratu shirkun, at-tiyaratu shirk. Ma'khudhun min at-tayr lianna al-araba kanu yastamiluna at-tayr. At-tiyara au at-tatayyur baadhi taban iko ya staili tofauti tofauti kutegemeana na tamaduni za watu fulani. Warabu wao ilikuwa wanamchukua ndege, mfano mtu anataka kusafiri, anataka kujua safari yake itakuwa ni ya kheri au ni ya shari, humchukua ndege akamrusha, akiruka kuelekea kuliani, Hadha min babi tayamun, anatashaam kwamba kuna khairi, anaendelea na jambo lake. Kama ni safari itakuwepo. Akiruka akaelekea kushotoni, anajua hii ni mikosi na safari anaakhirisha. Niliwahi kukupeni mifano kwamba kwa wafanyabiashara wa zama zetu ambao wanaamini katika mambo ya uganga na mahirizi na nini, wako ambao wanapewa masharti na waganga wao kwamba hakikisha mteja wako wa kwanza asiwe mwanamke au asiwe mwanaume. Ndio pale unapokwenda dukani kutafuta bidhaa, pengine we ni mteja wa kwanza, naye alikatazwa kumuuzia mwanaume, aanze na mwanamke, atakwambia haipo. Naomba sabuni, hamna sabuni hapa. Si hapo, nakwambia haipo. Wewe kwani lazima nikuuzie? Kwa sababu analinda masharti yake aliambiwa. Hii inaingia katika tatayur. Lakini tashaum, nyote mnafahamu tunaamini nini illa marahim Allah kuhusu bundi. Ukimsikia bundi usiku au itokee ametua juu ya bati lako, bali hapo mtaani tu majirani wote asubuhi wanaanza kuuliza, unasikia bundi usiku? Sasa bundi si anatembea usiku, kwani anatembea mchana? Lakini kwa sababu nini? Tumejifungamanisha na hivi vitu vya kuamini mikosi, kuamini nuksi na vitu kama hivyo. Hawa watu wamepata ofa hii kwa sababu wana sifa maalum, wa ala rabbihim yatawakkalun, na wanamtegemea Allah kikamilifu. Tukirudi katika munasaba wa Ukasha tulioanza nao, ambao ni sababu ya maneno haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoainisha sifa zao, Ukasha akamwambia, ya Rasulullah, ud'u Allah li an yaj'alani minhum, ya Rasulullah, niombee na mimi niwe katika hao. Kuna riwaya inasema Mtume alimwambia anta minhum, wewe utakuwa katika hao. Nyingine inasema Mtume alisema Allahumma ja'alhu minhum, ya Allah mjalie mja wako huyu Ukasha awe katika hao. Na dua ya Mtume sallama mustajab. Akasimama mtu mwingine, ya Rasulullah, na mimi nijalie katika hao. Akamwambia sabaqaka biha Ukasha, amekutangulia Ukasha maskini, hakuna fursa nyingine, ilikuwa hiyo moja tu. Ashahidi ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama amewashuhudia baadhi ya masahaba bil janna, wa min haula, na miongoni mwa hao pamoja na hawa al-asharatul mubashirin ni Ukasha ibn Mihsan. Lakini vile vile shahida lil Hasani wal Husaini bi annahuma min ahli aljanna. Katika jumla ya watu vile vile walioshuhudiwa pepo na Mtume sallallahu alayhi wasallama ni hawa wajukuu zake Al-Hasan wal Husain ibna Ali ibn Abi Talib, watoto wa Ali ibn Abi Talib, Al-Hasan na nani na Al-Husain, wajukuu zake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala alayhi salatu wassalam, alisema Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwazungumzia wawili hawa akasema Al-Hasanu wal-Husain sayyida shababi ahli aljanna. Al-Hasan na Al-Husain sayyida, ni mabwana wawili hawa wa vijana na mabarobaro wa peponi. Maanake Mtume sallallahu alaihi wasallama amewashuhudia pepo. Lakini vile vile na katika jumla ya watu ambao Mtume amewashuhudia pepo, washahida li Thabit ibn Qais ibn Shammas al-Ansari, sahaba huyu Thabit ibn Qais ibn Shammas katika watu wa Madina, naye vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallama alimshuhudia pepo kwa kumwambia kabisa, anta min ahli aljanna, wewe ni katika watu wa peponi. Na ikatokea akawa amepata shahada radhiyallahu anhu, aliuawa katika vita vya Al-Yamama, Thabit bin Qais. Naudu fanaqul, tukirudi katika matni, wa kullu man shahida lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama bil jannati shahidna lahu biha. Katika aqida ya Muislam, kullu man shahida lahu an-nabiy bil janna, kila mtu ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallama kamshuhudilia pepo, Shahidina lahu biha, na sisi tunashuhudia kwa ushuhuda wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ka qawlihi sallallahu alaihi wasallam, al-Hasanu wal-Husayn sayyida shababi ahli al-janna, wa qawlihi li Thabit ibn Qais innahu min ahli al-janna. Kama maneno yake Mtume aliposema Hasani na Hussein ni mabwana wawili wa vijana wa peponi, na aliposema kuhusu Thabit bin Qais innahu min ahli aljanna, kwamba yeye ni katika watu wa peponi. Kisha muallifu rahimahullahu ta'ala akataja masala muhimu katika masala ambayo yanaleta utata katika zama zetu hizi, walana fiha waqfa. Akasema wala nunzilu ahadan min ahli alqiblati jannatan wala naran, wala nunzilu ahadan min ahli alqiblati jannatan wala naran, wala hatumweki yoyote min ahli alqibla, katika Waislamu watu wenye kuelekea qibla, hatumweki peponi wala motoni. Yani sisi Waislamu maana yake ni kwamba hatumshuhudilii mtu yoyote kwamba ni mtu wa peponi wala ni mtu wa motoni, illa man nazzalahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, isipokuwa yule ambaye mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallama ndiyo kamuingiza peponi, yani kamshuhudilia kuwa ni wa peponi. Aqida ya ahlu sunnati wal jamaa, hatumhukumu yoyote kwamba fulani ni mtu wa peponi au fulani ni mtu wa motoni. Lakinnana narju lilmuhsini wa nakhafu ala almusii. Lakinnana, lakini sisi ahlu sunna wal jamaa, narju lilmuhsin, tunamtarajia mazuri mtu ambaye ni mwema, wa nakhafu ala almusii, na tunamuogopea mabaya mtu ambaye ni muovu, mwenye kufanya mabaya. Kwa nini yanatajwa mambo haya? Na mambo haya Waislamu yatakikana miyajue vizuri na miyafunge katika moyo, kama tulivyoeleza mwanzo. Aqida maana yake ni yale mambo ambayo Muislamu anawajibika kuyaitakidi, akayaamini na akayafunga kwenye moyo wake kwamba huu ndiyo msimamo wetu. Utakaposikia msimamo tofauti na huu, unasema huu sio msimamo wa Ahlus Sunna. Sisi Ahlus Sunna tunaamini hivi. Mfano, ukamsikia mtu anasema fulani mashaallah huyu ni wa peponi, na hii pepo inagawiwa tu siku hizi, ndivyo sivyo? Anaweza akatokea mtu fima yabdu linnas, kwa mtazamo na muono wa watu anafanya yaliyo ya kheri, ndivyo sivyo? Yuko mstari wa mbele katika mambo ya kheri, tukianzia ibada ambazo zinamhusu yeye na hata ibada ambazo zinagusa watu wengine. Anaweza kuwa mtu ni sawamun qawamun, ni mtu pengine anadumu na saumu, ni mtu ana visimamo, ni mtu anasoma Qur'ani, ni mtu masha Allah, dhahiruhu salah, kwa dhahiri yake tukimwona tunasema masha Allah. Lakini pia pengine Allah amemruzuku, ni mtu anafadhili mambo ya kheri. Pamoja na hivyo uwezo ukasema fulani ni mtu wa peponi, hauna nafasi hiyo. Kuna watu wameondoka duniani hapa, kwa dhahiri walivyokuwa wanaonekana wanatazamika, baadhi ya Waislamu waliwatunuku pepo, fulani huyu ni wa peponi. Haya maneno sio katika aqida ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Kwa nini? Kwa sababu dukhul aljannati wan nar min alghaib alladhi la ya'lamuhu ahad. Habari ya mtu kuingia peponi au motoni ni katika mambo ya ghaibu ambayo mtu hawezi kuyajua. Haya ni mambo ambayo la ya'lamuhu illa Allah, Allah peke yake ndo anajua, au kwa wale ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam kawaainisha, kwa sababu na yeye anapata wahi. Lakini sisi hatuna nafasi hiyo ya kumshuhudia mtu pepo. Kwa nini? Sababu ni hapa. Ukifahamu hadithi hii utaelewa vizuri maneno haya, kwa nini misingi hii wameiweka kwamba ndiyo itikadi ya Ahlus Sunnati wal Jamaa.
Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli aljanna fima yabdu linnas hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbiqu alayhi alkitabu fayamalu bi'amali ahli an-nari fayadkhulaha wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli an-nar hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbiqu alayhi alkitabu fayamalu bi'amali ahli aljannati fayadkhulaha. Idhan al'ibratu bil khatima, kaifa yakhtimu al-insanu umra. Ibra ni kwamba mtu amemaliza vipi. Mtume swalla sallam katika hadithi sahihi, nadhani ni hadithi ya Anas au Abdullah bin Mas'ud, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman. Tulisoma 40 Nawawi hapa, nani anakumbuka ni hadithi ya nani? Abdullah ibn Mas'ud. Akhbarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa as-sadiqul masduq, inna ahadakum, hakika mmoja wenu, yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan thumma yakunu 'alaqatan mithla dhalika thumma yakunu mudghatan mithla dhalika thumma yursalu ilayhi al-malaku fayanfukhu fihi ar-ruha wa yu'maru akmilu wa yu'maru bi arba'i kalimati bikatbi rizqihi wa ajalihi wa 'amalihi wa shaqiyyin au sa'id. Kisha anakuja sasa ambao ni mahallu shahid, fa walladhi nafsi biyadihi inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli aljanna, hakika mmoja wenu anaweza kutenda matendo ya watu wa peponi kwa dhahiri watu tunavyoona, sio fima yabdu linnas, mpaka ikawa haikubakia baina yake na pepo isipokuwa kiasi kidogo kama dhiraa, Mtume ameshabihisha. Fayasbiqu alayhi alkitab, akatanguliwa na yale maandiko, shaqiyun am sa'id, yakamtangulia. Fayamalu bi'amali ahli an-nari fayadkhulaha, yani fayakhtimu Allahu lahu bisu'il khatima, Allah akamuhitimishia na mwisho mbaya, akafanya matendo yaliyokuwa mabaya, akanyimwa taufiki ya kumaliza vizuri, akaenda kuingia motoni. Kwa nini? Unaweza ukashangaa sasa umri wake wote anatenda yaliyokuwa mazuri, sisi hatujui ndani ya nafsi yake. La'allahu kana muraiyan yurai an-nas, la'allahu kana lahu gharadun dunyawi, pengine alikuwa na malengo ya kidunia. Sisi kwa dhahiri tunamuona ni mwema, lakini yapi yaliyoko ndani ya nafsi yake Allah ndo anajua. Na haya ni masala khatir jiddan ndugu zangu, ni masala yanahitaji islahul batin, mtu kutengeneza nafsi yake katika utendaji. Kwa hiyo kama inawezekana mtu akaanza vizuri akawa na maisha mazuri, lakini mwisho akamaliza vibaya akaenda motoni, vipi wewe unamshuhudia kwamba ni mtu wa peponi? Au kinyume chake, anaweza mtu kuanza vibaya lakini mwisho akamaliza vizuri, Allah akamruzuku husnul khatima, akawa ni mtu wa peponi. Kwa hiyo masala pale aliposema wala nunzilu ahadan min ahli alqiblati jannatan wala naran, hatumteremshi wala hatumpeleki mtu yoyote katika watu wa kibla, yani waislamu wenye kukielekea kibla, hatumuingizi peponi wala motoni, illa man nazzalahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lakini akida ya Ahlus Sunna tunasemaje? Narju lilmuhsin, mwenye kufanya mazuri tunamtarajia na tunamuombea Allah mazuri vile vile. Wanakhafu ala almusi. Tuko pamoja eh? Kisha akasema rahimahullahu ta'ala, wala nukaffiru ahadan min ahli alqiblati bidhanbin. Kadhalika haya ni masala khatir jiddan. Wala hatumkufurishi yoyote min ahli alqibla, katika waislamu, bidhambin, kwa sababu ya dhambi fulani kaifanya. Wala nukhrijuhu anil islami biamali, na pia hatumtoi katika Uislamu kwa amali fulani aliyoifanya, kwa matendo fulani aliyoyafanya. Masala haya yatakikana Waislamu tutahadhari sana na tuchunge dini zetu. Huu mfumo au masala haya ni masala ya at-takfir, kukufurisha. Ni masala hatari sana. Leo hii tunaishi katika zama za takfir. Watu wanakufurishana tu. Fulani kafanya jambo ambalo wewe umeliona ni katika kabairu dhunubi, unasema huyo kafiri. Unajua masharti ya kumkufurisha mtu? Na wewe je, ni katika ahlu takfir kwamba kweli wewe una haki ya kumkufurisha mtu? Je, unaijua akida ya ahlu sunna katika masala ya kumkufurisha mtu? Ni masala hatari, sio kila mmoja anaweza kuzungumza katika masala hayo. Sasa ichukue akida ya Waislamu ahlu sunnati wal jamaa, akida ambao ndiyo haki. Wala nukaffiru ahadan min ahli alqibla bidhanbin irtakabaha ma lam yastahillaha, hatumkufurishi yoyote katika Waislamu kwa sababu ya dhambi fulani aliyoifanya muda wa kuwa hakuihalalisha hiyo dhambi. Kulluna khata'in, alaysa kadhalik? Sisi wote tuna makosa. Inawezekana mtu huyu kafanya jambo katika mambo ambayo kwa dhahiri ni kufuru, lakini pengine ziko mawani, viko vizuizi vya kumzuia kumkufurisha. Mfano, katika mawani wa takfir ni pamoja na mtu kutenzwa nguvu. Inawezekana wewe umesikia tena pengine kwenye mtandao, na siku hizi kuna mambo ya editing, anaweza mtu kusema neno likaeditiwa, alafu yakakufikia yale maneno, kwa maneno haya huyo kafiri bwana. Anawezaje mtu kusema maneno haya? Kwanza una uhakika ni ya kwake? Ndiyo, ni ya kwake. Kayasema katika mazingira gani? Hujui. Alafu kwani wewe ndio jukumu lako kuwakufurisha watu? Usipomkufurisha basi inakuwa yani amebana nafasi kwenye Uislamu, yani kwamba bila kumtoa huyu anaendelea kubana nafasi labda pengine. Sio kazi yako. Katika jumla ya vizuizi vinavyomzuia mtu kukufurishwa, kwanza aljahl, ujinga. Inawezekana ametaja maneno au kafanya matendo ambayo hajui hukumu yake kisheria. Moja, hal nukaffiru aljahil? La. Inawezekana sababu nyingine ameingiwa na shubha fulani. Wanazuoni wanasema mawani takfir ashubha. Shubha maana yake ni kwamba kaingiziwa mambo yamemchanganya, ameingiziwa yani utata fulani katika uelewa wake, akaelewa ndivyo sivyo, hakufurishwi huyu mpaka asimamishiwe hujja, ile shubha iondoke, awe kaelewa, akibaki na msimamo wake. Sasa hapo kweli inathibiti kwake kufuru. Au ikraha, au mtu katenzwa nguvu kasema maneno ya kufuru. Allah Jalla wa Ala anasema illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani walakin man sharaha bil kufri sadra. Anaweza mtu kutamka maneno ya kufuru na asikufuru. Kwa nini? Labda katenzwa nguvu na amepewa udhuru na Qur'an. Wala nukhrijuhu anil islami, na wala hatumtoi mtu katika Uislamu biamalin, katika amali ya kutokana na amali fulani ameifanya. Kuna maneno ameyataja Sheikh Fauzan rahimahullahu ta'ala, napenda niyasome kwa mnasaba huu nassan ili tuweze kuelewa masala haya namna gani wanazuoni wanazungumza. Anasema hadhihi mas'alatu takfir wa hiya mas'alatun khatira wa muhimmatun jiddan, khususan fi hadha az-zaman alladhi iltabasa fihi al-haqqu bil-batili ala kathirin minan nas. Mas'ala haya ya kukufurisha ni mas'ala hatari sana, hasa katika zama hizi ambazo watu wameshindwa kutofautisha kati ya haki na batil. Kila mmoja amekuwa ni msemaji katika dini hii. Bisababil jahli, kwa sababu ya ujinga. Watu ni wajinga katika dini yao, hawaijui dini yao, lakini wanaisemea dini. Ndio pale alipozuka maneno, mimi bana sijasoma lakini hunidanganyi. Sasa maneno gani haya? Wewe hujasoma dini, mimi dini sijasoma lakini anidanganyi mtu. Sasa unapewa wahi wewe? Labda kama unaletewa wahi. Wa kathrati ad'iya'il ilmi. Sababu ya pili, Sheikh Fauzan anasema miongoni mwa sababu zilizopelekea takfiri imekuwa nyingi, kwanza ni ujinga, watu hawajui dini. Pili, kuna wale alladhina yad'una alilm, wanajidai kujua. Alladhina lam ya'khudhu ilmahum an ahli alilmi, wale ambao hawajachukua dini ya elimu yao kwa wale ambao ndio hasa wenye ilmu.
Na nyinyi ni mashahidi ndugu zangu, pale ambapo kundi la mashababu siku hizi imekuwa elimu zao wanachukua kwenye mitandao. Kwenye mitandao huwezi ukachukua elimu, labda utachukua fatwa, na wakati mwingine utachukua fatwa ambayo hujui nani kaizungumza, lakini pia huwezi ukamuuliza kwa sababu ni audio umechukua, umesikiliza, umejenga msimamo. Uelewa wako sasa utausahihishaje? Hii imeleta tatizo kubwa sana. Akasema Sheikh Fauzani rahimahullah, walam yatalaqau alilma an ahli alilmi, hawakuichukua ilmu kwa wale watu wenye ilmu. Wasaru yatakhabbatuna fi hadha al-amr, wakawa wanakwenda hovyo katika jambo hili la takfir. Fulani kafiri, fulani kafiri, Sheikh fulani kamkufurisha. Kwa yapi? Wewe unajua misingi aliyoitazama. Sasa nini msimamo wa ahlu sunnati wal jamaa endapo mtu atafanya jambo katika mambo ambayo ni naqidun min nawaqidil islam? Akasema amma man irtakaba naqidan min nawaqidil islam, ama ikitokea mtu akafanya jambo katika mambo ambayo ni vitenguzi vya Uislamu, kama vipi? Kama kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kama kufanya uchawi, kama kufanya istihzaa na mambo ya dini, kuyacheza shere, au akakitoa kasoro kitabu cha Allah na sunna za Mtume, yani mambo makubwa. Anasema fahadha la shakka fi kufri, huyo hatuna wasiwasi kwamba amekufuru. Hilo moja. Kwa hiyo mwenye kufanya jambo kitenguzi katika vitenguzi vya Uislamu kama masala ya shirki, hakuna mtu leo hii katika ulimwengu wa sasa akasema sijui kama ushirikina ni haramu, au hajui kama mtu kuidharau Qur'ani jambo hili lamkufurisha, kwamba mtu atokee kwamba hajui kama kuikanusha Qur'ani, kupinga aya iliyothibiti katika Qur'ani kwamba ni jambo ni kufuru. Kuna mambo yanaeleweka wazi wazi, lakini amma man kana dhambuhu duna ridda, lakini yule anayefanya dhambi ambayo haifiki katika level ya kumritadisha, kumtoa katika Uislamu. Kama ipi? Chukua mfano kashurbil khamri, kama Muislamu akanywa pombe. Kwa wale ambao yatasarrauna fi takfir, wasema fulani anakunywa pombe, kafiri huyo, amesharitadi huyo, anakunywa pombe. La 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 la, hii haimritadishi mtu. Moja. Wa akli riba, inawezekana mtu akaingia katika Qur'an akazikusanya dalili zinazoharamisha riba, akambandika mtu akamtoa nje ya Uislamu. Wa shurbil muskiri wasariqa, na kunywa vilevi mbalimbali au mtu kuwa ni mwizi. Hadhihi kabairun, na vile vile uzinifu. Hadhihi kabairun wa mubiqatun wa khatira, haya bila shaka ni madhambi makubwa na ni madhambi yenye kumwangamiza mtu na ni hatari. Lakin la nahkumu ala murtakibiha bilkufri. Aqida ya Ahlus Sunna, hahukumiwi mtu kwa kuyafanya haya kwamba amekufuru, kwamba ni kafiri, ametoka katika dairatul Islam. Bal naqul huwa mu'minun biimanihi fasiqun bikabiratihi. Hadha mawqif Ahlus Sunna. Ni muumini kwa imani yake, lakini ni muovu kwa maovu yake anayoyafanya. Au tunasema huwa mu'minun naqisul iman, ni muumini ambaye imani yake imefanyaje? Imepungua na imeshuka, kwa sababu katika aqida ya Ahlus Sunnati wal Jamaa anna al-imana yazidu wa yanqus, imani inaongezeka na inashuka. Hii ndio mu'taqadu ahli sunnati wal jamaa fi ashabil kabair, kwa wale wanaofanya madhambi makubwa. Kwa dakika chache zilizosalia hizi tumalizie baadhi. Kwa upande wa matni hatutaongeza chochote kwa sababu matni au fakra inayofuata ni masala mapya na ni unwani mpya, wujubul haji wal jihadi ma'a kulli imamin barran kana au fajiran. Katika masala ambayo ni aqida ya ahlu sunnati wal jamaa tutakuja kuyazungumza katika darasa inayokuja, lakini tumalizie darasa yetu katika kukazia haya masala ya takfir.
Aqida ya ahlu sunna katika murtakibul kabira, kwa wale ambao wamefanya au wanafanya dhambi katika madhambi makubwa, kwamba mtu akifanya dhambi katika madhambi makubwa, kabairu dhunub, kama haya tuliyotolea mfano, kama vile mtu akanywa pombe au kula riba au uzinifu au wizi, haya ni katika madhambi makubwa. Na madhambi makubwa ni yapi? Ni yale ambayo yamewekewa imma haddi katika dunia, hapa duniani, kwamba mtu akifanya dhambi fulani, kosa fulani, hukumu yake ni kadha, had, adhabu yake. Au Allah subhanahu wa ta'ala au Mtume sallama ameweka ahadi ya adhabu akhira, kwamba jambo hili mwenye kufanya hivi duniani akhira atapata adhabu kadha, tayari yamekwisha ainishwa malipo yake. Hizi ni katika kabairu dhunub kama walivyoeleza ulama rahimahumullah. Kwa hiyo aqida ya ahlus sunna, mtu akifanya dhambi katika madhambi makubwa, malam yastahillahu, maadamu hajalihalalisha kosa lile, anakubali kwamba ni katika makosa, huyo hakufurishwi, bali tunaitakidi kwamba ni mu'minun naqisul iman, ni muumini ambaye imani yake imepungua. Akasema khilafan lil khawariji wal mu'tazila. Katika masala haya ya takfir, kumkufurisha mtu kwa kufanya dhambi katika madhambi makubwa, yako mapote ambayo yametofautiana na ahlu sunnati wal jamaa katika msimamo huu. Msimamo wa ahlu sunnati wal jamaa mmekwisha kuuelewa, ndivyo sivyo? Sasa kuna mapote katika mapote ya Kiislamu, al-Khawarij, makhawarij, na kuna kundi wanaitwa Mu'tazila. Juzi nadhani katika darasa iliyopita kuna mtu aliuliza kwamba napenda nijue japo kwa mukhtasari hawa makhawariji ni watu gani? Yako maneno mengi sana ya kuzungumza, lakini mimi nitazungumza machache katika hayo, mimbabi al-isharati lal ihata. Khawarij ni pote kama walivyoeleza ulama, wametaja auswafu zao, sifa zao hawa watu, na wameeleza taarifu nyingi sana. Miongoni mwa taarifu ambazo wamezitaja wanawazuoni kuna taarifu ya Imamu Abul Hasan al-Ash'ari. Yeye anasema inna isma al-khawarij yaqa'u ala tilka at-ta'ifa allati kharajat ala amiri al-mu'minin Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, wa kana khurujuhum alayhi huwa as-sababu fi tasmiyatihim bihadha al-ism. Makhawarij ni lile kundi ambalo lilitangaza uasi dhidi ya Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardah, na kule kuasi kwao na kutoka kwao al-khuruj, wameitwa khawarij min al-khuruj haithu kharaju an ta'ati Ali ibn Abi Talib, kule kutoka katika taa ya kiongozi anayetambulika katika umma kwa wakati huo, wakaitwa makhawarij liannahum kharaju an taa. Walitoka kharaju alayhi ba'da qabulihi at-tahkim. Kadhia hii ni ndefu sana na ni pana sana, lakini kuna kadhia katika mawqi'atu Siffin, vita vilivyopiganwa baina ya Ali ibn Abi Talib na Muawiya ibn Abi Sufyan. Mawqi'atu Siffin ilipofika wakati kundi la Muawiya radhiyallahu anhu wa ardah walifanya jambo ambalo Ali ibn Abi Talib alilizingatia kwamba ni khid'a katika vita. Walinyanyua misahafu ala ruusi rimah, katika mikuki yao wakatundika misahafu, isharatan ala annana natahakamu bikitabillah, tuhukumiane kwa kitabu cha Allah, tusimamishe vita, tuhukumiane kwa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ali ibn Abi Talib akawaambia, Si wa kweli katika hilo. Jeshi la Ali likagawanyika vipande. Wako waliosema sisi hatuwezi kupigana na watu ambao wamenyanyua kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wakitaka at-tahkim. Lakini baadaye walikuja kujua kwamba ilikuwa ni khidaa, kama alivyosema Ali ibn Abi Talib. Kwa hiyo kundi hili likajikata likatoka katika taa ya kiongozi. Wanawazuoni wanasema wameitwa hivyo kwa sababu hiyo, na wana majina mengi ambayo wanaitwa hawa Khawarij. Miongoni mwa majina yao ukisoma katika vitabu vya tarikh au wanavyowataja ulama, katika jumla ya majina yao wanaitwa Al-Haruriya. Al-Haruriya, na wengine huwaita Ashuratu, wanatajwa hivyo. Ukikuta jina kama hili katika vitabu vya tarikh katika masala kama haya, wanakusudiwa hao Khawarij. Wengine wanaitwa Al-Mariqa, kama alivyowataja Mtume sallama, yamruquna minad-din kama yamruqu sahamu minar-ramiyya. Lakini jina hili hawalitaki. Haya mengine wanayokubali, Al-Haruriya, Ashura, Al-Mahkama na majina mengine. Hili Al-Mariqa kwa sababu linaashiria kuwa kwao nje ya Uislamu. Mtume alitaja sifa zao akasema, tahqiruna salatakum inda salatihim wa siyamakum inda siyamihim. Ni watu masha Allah, swala zao wanavyoziswali ukitazama kwa umakini utajidharau kwamba wewe huswali. Saum zao, yaqrauna alqur'ana la yujawizu hanajirahum, lakini wanaisoma Qur'ani haivuki katika shingo zao. Kwa nini hawaielewi? Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja sifa nyingi sana ambazo ni mbaya kwa kundi hili. Lakini kundi hili limeanza lini na wapi? Je, ni wakati wa Ali ibn Abi Talib? La, baadhi ya ulama wanarejesha asili ya kundi hili katika kadhia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanasema muassis wa hii firqa Dhul Khuwaisira. Kuna bwana mmoja anaitwa Dhul Khuwaisira. Huyu bwana alifanya i'tirad kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika masala ya qisma. Aliingilia, alimkosoa, alimbeza Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumtuhumu kwamba Mtume si mwadilifu. Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati fulani alikuwa akigawa ngawira katika ngawira za vita. Akagawa vile anavyofahamu na alivyoelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Akaja huyu bwana aambia, i'dil fa innaka lam ta'dil ya Muhammad. Muhammad, ulivyogawa hukufanya uadilifu. Mtume akashangaa, subhanallah. Wa man ya'dil idha lam a'dil, ni nani anaweza kufanya uadilifu kama mimi Muhammad ibn Abdullah sijawa mwadilifu? Umar ibn al-Khattab anaambia Rasulullah, da'ani adribu unuqa, nipe ruhusa ya Rasulullah niondoe kichwa chake huyu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, da'ahu, ewe Umar, muache huyu bwana, fa inna lahu ashaban, huyu bwana nyuma yake kuna watu, ana kundi ambalo yahqiru ahadukum salatu, ndo akaanza kutaja sifa zao, yahqiru ahadukum salatahu ma'a salatihim wa siyamahu ma'a siyamihim yamruquna min ad-din, wa hadha mawdhu al-istishhad, yamruquna min ad-din kama yamruqu as-sahamu min ar-ramiyya. Ni watu ambao swala zao ukizitazama utasema masha Allah, funga zao ni watu wafunga, lakini wanatoka katika dini kwa spidi ya mshale unavyotoka katika upinde. Na akataja sifa nyingine nyingi ambazo ni mbaya. Kwa hiyo baadhi ya muarikhin, baadhi ya ulama wanasema huyu ndiyo asli Ndiyo muasisi, ndiyo mwanzo wa firqa ya hawa Khawarij. Lakini kama nilivyosema, yani kuwazungumza kunahitaji maneno mapana sana, kuna mambo mengi sana mpaka tukafika kwenye hizi mu'taqadatihim, akida yao Khawarij ikoje, wanatofautiana vipi na ahlu sunnati wal jamaa katika masala ya kiakida na mambo mengine, na hasa hasa katika masala ya alwilaya, mambo ya kiutawala. Ni papana sana hapo na muda hauruhusu, bali majlis haikuwa katika kuchanganua na kuzungumza akida hii, lakini tumeitaja kwa sababu ametaja Sheikh Fauzani rahimahullahu ta'ala hafidhahullah kwamba katika jumla ya makundi ambayo yamekhalifu aqida ya ahlu sunnati wal jamaa kuhusiana na masala ya mtu mwenye kufanya madhambi makubwa, ahlu sunnati wal jamaa hawamkufurishi mtu mwenye kufanya dhambi katika madhambi makubwa, lakini makhawarij na mu'tazila wao wanamkufurisha. Khawarij wanasema murtakibul kabira, mwenye kufanya dhambi katika madhambi makubwa ni mtu ambaye yani ni kafir, akifa katika hali hiyo ni khalidun mukhalladun finnar, ni mtu mwenye kubakia motoni milele. Na takfir kwao, mlango wa takfir kwao ni mpana sana kuliko kwa ahlu sunnati wal jamaa. Kwa leo tutaishia hapa, na pengine kwa sababu nimegusa Mu'tazila, wao Mu'tazila katika, na kuna pia kundi lingine linaloitwa Murji'a. Kwa hiyo katika firaq ambazo zina khalifu aqida ya ahlu sunnati wal jamaa fi murtakibil kabira ni hawa Khawarij na Mu'tazila na al-Murji'a alladhina akharu al-amal an musamma al-iman. Wao Murji'a wanasema la yadhurru ma'a al-imanu ma'asiya kama annahu la yanfa' ma'a al-kufri ta'a. Mtu akiwa na imani basi yeye hata akifanya maasi hayamdhuru. Adamu ameamini yeye basi ni muumini moja kwa moja, afanye atakavyo, hakuna shida. Kama ambavyo kafiri matendo mema hayamfai, kadhalika muumini matendo mabaya hayamdhuru. Hii ndio aqida. Taban zote hizi ni aqida batila, bali almawqifu alwasat was-sawab ma waqafa fihi ahlu sunnati wal jamaa, ni ile mawqif na msimamo wa ahli sunnati wal jamaa. Taban siku zote huwa tunasema haki iko baina tarafaini, baina alghulu wa madha wat-tafrit. Haki inakuwa iko katikati, la ghuluwan wala tafritan, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Almawqifu alhaq ni alwasatiyya, na dini yetu hii ni dinul wasatiyya, ni dini ya haki, ni dini ya uadilifu, ni dini ya kati na kati, haina ghulu, kupetuka mipaka, wala kuwa ni mwenye kupuuza na kuzembea. Hadha wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad, wa jazakumullahu khairan.